Na kuna mto kando ya ule mto unazaa matunda mema, na matunda yale ni matamu sana, natamani kuya.
Habari za mtumishi Martha na Mary. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mtu na dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Wamepewa huduma tofauti ama karama tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Martha, nikisoma maandiko, anaonekana kuwa na huduma au kipawa cha kukaribisha au cha kuandaa wakati mgeni ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapopata ripoti leo wageni watakuja kanisani, tutakuwa na semina, akienda kulala anatafakari nitarauka saa ngapi na pale jikoni kutaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu akitembelea hao mabinti wawili, kwa sababu Martha anao kipawa cha kupika na kuandaa wakati mgeni anaingia. Hapendi kuona mgeni akitoka njaa. Ni laini yake, iwe chakula kiko ama hamna, atachemsha maji. Kwa sababu gani? Hataki ile sehemu yake izembee. Anakimbia jikoni kuandaa. Sawa kabisa, kipawa kizuri kinacho baraka na kinachotajwa kikifanya kwa moyo, lakini anasahau akile akiwa kule jikoni, dadake naye amepewa karama tofauti ya kuwa kukaa miguuni pa Yesu kusikiza yale mafundisho. Ni laini pia ya kipekee. Anakuja kumnung'unikia Yesu. Sasa wewe umekaa na yeye masaa mengi tu,
Na maji yale ni matamu sana, natamani kuyafikia.